KTN.
Wakazi wa Nakuru wamebaki na mshangao baada ya mwili wa mwanamume anayeaminika kuwa mmoja wa wavuvi kupatikana na majeraha katika ziwa Nakuru. Mwili huo ulipatikana na vijana waliokuwa katika harakati za uvuvi ziwani humo. Kupatikana kwake kukijiri wakati mvuvi anayefahamika kama Brian Odhiambo bado akiendelea kutafutwa baada ya kutoweka akiwa mikononi mwa maafisa wa KWS waliomkamata katika mbuga hiyo mwezi mmoja uliopita. Hata hivyo, familia ya Brian imesalia na majonzi baada ya mwili huo kubainika haukuwa wa mwana wao.
Nikiwa nimekaa home nilipigiwa simu kuna mwili huko side za Mwariki B. Tukatoka tukaenda kuangalia at least kuconfirm kuna kani Brian, but tumekuja mpaka hapa kwa Jack tumeipata si yeye. But hao vijana kitu yenye wanasema ni ile mwili yenye ilienda Monday. Hiyo mwili sijui mbona KWS walirudisha huko ndani, wangeleta tu hapa hivi kwa Jack tukuje tupate venye tumepata hii.
Kuna mtu amepatikana kwa maji Mwariki B. Vile nilipata hiyo ripoti, nikapanda piki nikienda Mwariki B nikiwa na matarajio anaweza kuwa mtoto wangu, lakini nimefika hapa nimepata sio wangu. Bado nimebaki tu na huzuni yangu. Nilitarajia nitampata leo, hata nikaambia Mungu amefanya mzuri, amemleta, nimpate nimalizane na hii siku.
So the status ile tumeona ni ya kwamba hatujajua ni nani ama familia zake ziko wapi. Kwa hivyo tunatarajia pengine familia wataweza kujitokeza.
Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaenda mbashara hadi jijini Nakuru ambapo mwenzangu Ken Gashuhi anafuatilia taarifa hiyo. Iwapo Gashuhi unanipata, je, familia ya mwenda zake imeweza kujitokeza na iwapo mwili huo umebainika haswa ni wa nani?
Naam, vile umesema ni kwamba familia ya yule jamaa ambaye mwili wake uliweza kupatikana katika ziwa Nakuru hapo jana imeweza kujitokeza na kufika hapa katika makafani ya Nakuru ya munisipo ya Nakuru, ambapo wameweza kuangalia pale, na pengine hapa niko na ndugu yake marehemu ambaye anaweza akatufahamisha pengine alikuwa anatambulika kama nani na ambaye alikuwa katika shughuli zipi katika ile ziwa Nakuru wakati aliweza kupatana na mauti yake. Tueleze jina lako na ndugu yako alikuwa anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Aite Porokor. Justus Kimomora ambaye anatambulika kama Omolo ni ndugu yangu ambaye ananifuata nyuma. Alikuwa kwa shughuli ya uvuvi, aliingia siku ya Tuesday akapatikana jana. Kwa aliingia Tuesday saa 2 akapatikana jana saa 10 ya mchana akiwa anaelea huko baharini, na alikuwa katika shughuli ya uvuvi. Nimefika kwenye makafani, nimetambua kweli ni yeye.
Pengine ukiangalia ule mwili wake mmeweza kufahamu iwapo aliweza kufa maji ama ni aliweza kupigwa ama ni kipi kinaweza kuwa, kulingana na nyinyi maoni yenu, ni kipi kilichosababisha kifo chake?
Kweli kabisa ni kugongwa, amegongwa kwa kichwa na mkono. Kichwa imegongwa na kifaa butu na pia mkono juu kichwa imefura na iko na kinonda imepasuka kwa kichwa na mkono pia imefura. Ndio.
Na pengine alikuwa anafanya shughuli zipi hapa na amekuwa hapa Nakuru kwa muda upi, na kabla ya hapo alikuwa wapi?
Amekuwa Nakuru kwa muda wa miaka 2 na hapo mbeleni alikuwa anafanya kazi Naivasha, akahamia Nakuru kuja kufanya uvuvi.
Na wakati amekuwa hapa Nakuru, pengine aliwahi waeleza kwamba kuna hatari zozote katika uvuvi wa hapa ziwa Nakuru? Pengine aliwahi watajia kama kuna chochote ambacho kingeweza kufanyika na kuhatarisha maisha yake?
Ndio amesema juu hata bado alikuwa anasema yeye anarudi Naivasha kufanya kazi yake ya kawaida. Juu tangu Brayo apotee, yeye mwenyewe alifika nyumbani na akasema kweli Nakuru kumekuwa kubaya kabisa. Kwa hivyo hata yeye alikuwa anasikilia tu hali yake ya maisha iko mzuri. Ndio.
Na nyinyi kama familia, pengine wito wenu ni upi kwa idara zile za usalama, KWS?
Haki itendeke. Ndio. Haki itendeke kwa ndugu yangu.
Sasa asante sana.
Huyu ni ndugu ya marehemu ambaye aliweza kupatikana pale katika ziwa Nakuru hapo jana. Mwili wake ukaletwa hapa katika makafani na ameweza kutambulika kama kijana wa umri wa miaka 29 ambaye mwili alikuwa katika shughuli za uvuvi katika ziwa Nakuru, na haijabainika iwapo ni nani ambaye alihusika na kifo chake, na kulingana na vile familia inasema ni kwamba wameweza kutambua ule mwili ambao uliletwa hapa, na inaonekana ni kwamba aliweza kupigwa kwa kifaa butu usoni na pia kuvunjwa mkono. Hii inaonekana kwamba sio kifo cha kawaida tu ama aliweza kuaga maji, ni kwamba aliweza kuvamiwa pale ndani, lakini bado kitendawili kikiwa ni nani ambaye alitekeleza mauaji hayo. Ni kisa ambacho kimetokea wakati Brian Odhiambo, huu ni mwezi mzima ushapita. Brian Odhiambo alikuwa mvuvi kutoka eneo la Kivumbini hapa Nakuru, na bado yeye hajapatikana licha ya watu ama mashahidi kusema kwamba waliona akichukuliwa na maafisa wa KWS, na maafisa wa KWS wenyewe wakikiri kuwa walimshika, walimkamata ila akaweza kutoroka ama kujinasua mikononi mwao akiwa pale katika mbuga. Familia ya Brian Odhiambo iliweza kufika hapa katika makafani haya ili kuweza kuthibitisha iwapo ule mwili uliopatikana ulikuwa wa Brian Odhiambo, lakini wakapata kwamba sio mwili wa mtoto wao. Sasa safari ya kuendelea kutafuta mwili wa Brian Odhiambo bado inaendelea hapa, na safari ya kuendelea kutafuta ama kutegua kitendawili cha ni kipi kilichomfika Justus ambaye mwili wake uliweza kupatikana pale katika ziwa Nakuru hapo jana kiweze kuteguliwa, na pengine maafisa wa polisi bado kwa sasa washaanzisha uchunguzi ili kuweza kubaini kwamba ni kipi kilichojiri, ni nani ambaye alihusika. Justus anasemekana kwamba alikuwa anafanya shughuli za uvuvi, amefanya shughuli hizo katika ziwa hilo kwa miaka miwili sasa, na alikuwa anasema kwamba ameeleza familia yake kuna hatari ambazo zinawakumba kama wavuvi katika ziwa Nakuru. Na bado tunaendelea kuangalia taarifa hii na kuwajuza watazamaji wetu katika habari za hapo baadaye. Kwako studioni.
Asanti sana bila shaka mwenzangu Ken Gashuhi kwa kina cha taarifa hiyo, ambapo mwili wa huyo jamaa uliopatikana katika ziwa Nakuru, familia yake imejitokeza na kutambua mwili huyo ambao ni wa jamaa wa miaka 29, na kulingana na familia yake alikuwa amehamia eneo la Nakuru kutoka Naivasha kuendeleza shughuli za uvuvi kwa kipindi sasa cha miaka miwili, na familia yake ilikuwa imedokeza kwamba marehemu alikuwa anahofia maisha yake, kwani kuna jinsi ambavyo alikuwa anaendelea kutishwa wakati anaendeleza shughuli zake za uvuvi.